Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation, Equity Bank Tanzania pamoja na Equity Group Foundation wameingia makubaliano yanayolenga kuleta maendeleo kwa mtoto wa kike na vijana kwa ujumla. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Wanu Hafidh wakati wa hafla ya utiaji saini wa makubaliano hayo yaliyofanyika katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam.
Mkataba huu utaenda kuiwezesha taasisi yetu kuleta maendeleo kwa vijana kwa kuongezea ujuzi kupitia VETA. Itasaidia katika suala zima la nishati na mazingira kwa kuhakikisha kaya zinapata nishati safi za kupikia ili kupunguza uchafuzi wa mazingira na kuepusha na magonjwa yanayosababishwa na matumizi ya nishati chafu kama kuni na mkaa. Kuhakikisha vijana wanashiriki kwenye upandaji miti na kulinda vyanzo vya maji pia ili kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi.
Aidha, amesema makubaliano hayo yatasaidia kutoa elimu kwa wajasiriamali wadogo wa kike hasa ya kifedha na jinsi ya kuendesha biashara zao katika kukua na kutengeneza faida.
Pamoja na hayo, tunaingia makubaliano ya dhamana wezeshi kusaidia kupunguza hatari, yani risk, ya mikopo kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Wengi wamekuwa wakishindwa kulipa mikopo yao, sio kwa sababu biashara ni mbaya, bali ni kukosa elimu ya kifedha. Kwenye sekta ya kilimo, tutahakikisha wakulima wanakuwa katika mfumo rasmi wa kilimo ili waweze kuhudumiwa mahitaji yao na kuongezea mnyororo wa thamani wa bidhaa zao.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Equity Group Dr. James Mwangi amesema Equity Foundation imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kuinua maisha ya watu ikiwemo kusaidia watoto yatima, kulipa fedha za shule na mahitaji yao muhimu.
Mipangilio sasa tuko na watoto 60,000 ambao tumepatia scholarship ya kuenda shule za msingi. I hope msingi means secondary school. Alafu tuna watoto 25,000 ambao tumetuma kwa shule za juu, university education, na 1,000 ambao tumetuma nchi mbalimbali kwenda kutafuta elimu ama education. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Hiyo ndio sababu tuko na watu tatu ambao wanashirikiana. Mwanamke Initiative Foundation, Equity Group Foundation na Equity Bank Tanzania. Mwaka huu peke yake Equity itatumia milioni za pesa za Kimarekani milioni 60 kulipa gharama ya hii mipangilio. Kwa hivyo mwaka ujao tukisema Mwanamke Initiative atapata nusu ya hizo pesa, watu wengi Tanzania watakuwa wamesaidika. Tutafikia wengi, tutaelimisha wengi, tutakuwa na watoto wengi matima ambao tutakuwa tukilipia fees.
Rajabu Msangi, BizTV.